Sasa kama chawa wake mwenyewe hajapenda ngoma ambayo kaifanya na Mbosso na hata vesi ya Alikiba haijampendeza Mwijaku. Sasa moja kwa moja chawa wake mwenyewe ameshaona kwamba Alikiba kwenye ngoma ya Buju amejidharaulisha kwa asilimia kubwa sana, ameshindwa kukaza na kujitutumua ili mradi aonyeshe ule ukubwa wake. Moja kwa moja Mbosso hajataka masiala, hajataka utani, hajataka ubisho. Yeye alichokifanya ni kuonyesha kwamba Mbosso kwa sasa ni msanii mkubwa na sio msanii mdogo. Hiyo tabia alianza kwa Harmonize na kwa sasa anazidi kuendelea nayo kwamba yani kwa sasa ukitaka kufanya kolabo na Mbosso basi ujipange, na pia hakikisha haumpi vesi ya pili. Yani ni bora Mbosso akaanza alafu wewe ukamaliza. Kosa alilolifanya Alikiba ni kitendo cha kukubali kufanya kolabo na Mbosso alafu akampa wazo na ushauri kwamba afanye vesi ya pili. Haya ndo matatizo yake. Sasa tukiangalia Mwijaku mwenyewe hajafurahishwa na ngoma mpya ya Buju ambayo kila mmoja alikuwa anatamani sana kusikiliza nini atafanya Alikiba. Of course ukiangalia reaction mashabiki wamechukizwa sana na Alikiba kwamba amefanya kitu gani, amewaangusha mashabiki zake. Yani kama ni kuomba radhi, basi Alikiba inabidi kwa sasa atumie mtandao wake kuwaomba radhi mashabiki, lakini kama kutakuwa na uwezekano aachie ngoma nyingine ambayo ataweza kuwasuuza roho. Tulivyoona kwamba kwenye ngoma fainali ambayo alijikaza kidogo akajitutumua, na kweli kabisa kwenye ngoma ya fainali jamani, Alikiba ameua, tuseme tu ukweli. Bensoul wa Kenya alifunikwa kwenye ile ngoma, lakini sasa kumbe anawaonea wa Kenya ila sio wa Tanzania. Analichokifanya Alikiba kumbe anaonea watu wengine lakini sio watu wa hapa nchini Tanzania. Yani moja kwa moja mbele ya Mbosso ameshindwa kufua dafu. Sasa kama mbele ya Mbosso ameshindwa kufua dafu, jamani, kuna haja gani tena ya Alikiba kufanya kolabo na Diamond? Kwa sababu moja kwa moja wakija kufanya kolabo inaonekana kwamba Alikiba atafanya ni kana kwamba labda anashindana na mtoto ambaye labda anataka tena kufanya mziki, ama pia anashindana na mtu ambaye anajitafuta kwenye game. Moja kwa moja spirit ya wasanii wa WCB imekuwa ni kawaida yao kuua kwenye ngoma. Ukimfuatilia Diamond, nafikiri ndio kitu ambacho amemwachia sana Mbosso, ya kwamba kila unapopata nafasi ya kufanya kolabo na msanii hakikisha unafanya kama ufanyi tena. Na kwenye ngoma ya Buju Mbosso kafanya vesi kana kwamba hatakuja kufanya vesi yoyote kali zaidi ya hii ambayo ameweza kuitoa. Jamani, nisiye mwongaji sana, ila niwape nafasi mzungumze na nyinyi na mseme, jamani, ni kweli kwenye ngoma ya Buju Alikiba amefunikwa ama ni maneno ambayo labda tunazusha, isije kuonekana kama labda tunapendelea upande mmoja. Ila kwa upande wangu na binafsi na maoni yangu ni kwamba Mbosso ameua sana na amekuwa ni verse killer kwa sasa nchini Tanzania. Cha msingi tukutane kwenye upande wa comment hapo, mtu wangu wa nguvu.